Huyu na Messi mtu na mpwawe. Yaani Gamondi ujue na Messi mtu na mjomba yake yani. Yaani anatoka Messi anamuita Gamondi yani uncle. Unaona bana? Yaani huyu Gamondi yule Messi mtoto wa dada yake. Unaelewa vizuri? Alafu Maradona unaelewa vizuri? Yaani Gamondi Maradona unaona baba mkubwa na mdogo. Kwa maana hiyo hapo ukichanganisha hapo ukichukua mfumo wa Maradona, ukichukua mfumo wa Messi, Lionel Messi, afu kaja kuchukua pale ukauweka pale, balaa lake kubwa. Kwa maana hiyo kwenye pichi mimi nasema Gamondi kajiandaa vizuri, timu yetu imejiandaa vizuri, iko vizuri. Unaona Victown kule sijawahi kusikia kitu chochote kwa sababu tunafuatilia, sijawahi kusikia kuna mizengwe yoyote. Timu iko vizuri, uongozi umeonana na timu na watu tumejipanga. Sasa basi wale wameshajipanga katika pichi, sisi nje ya uwanja huko tuko vizuri zaidi. Umeelewa? Yani kwenye kusaidia timu yetu si tuko vizuri zaidi. Yani hapa kilichobaki Mwenyezi Mungu atuamshe salama ili kesho twende uwanjani wa yani wapenzi wote wa Yanga, mashabiki wote wa Yanga, kesho twendeni uwanjani, ushindi upo. Yani Mamelodi, mimi nakwambia nikiwa kama afisa habari wa tawi la Machinjioni, nasema hivi, mwana Yanga usibaki nyumbani, kesho twende Taifa tena mapema tu. Ule uwanja unafunguliwa mapema. Yaani sisi mabosi wetu katununulia, yani kalipia tiketi, sio bure. Sisi kalipia tiketi. Ina maana kila mmoja hapo sasa kampa shilingi 5,000, 7,000, 10,000, 20,000, 30,000, 50,000. Umeelewa? Akambaka kata tiketi. Sasa kwa kuona kila mtu nikimpa hela hapa itakuwa mbilinge mbilinge, inakuwaje? Akaamua kuzikata yeye. Kwa maana hiyo sisi cha kufanya, kazi yetu moja tu. Kazi yetu moja tu ni kutoka hapa na kwenda uwanjani mapema na kwenda kujaza uwanja mapema. Yaani hata ukifika pale saa 8, saa 7, wewe ingia ndani, yaani hata akijadunduka kolo nani nani asipate nini? Asipate eneo la kukaa. Kakuta rangi la kijani na njano tu ya Yanga Afrika. Hata hao Mamelodi wenyewe tuwaweke. Yaani kwanza Mamelodi tuwaweke juu kule mzunguko jukwaa la mwisho kabisa kule. Hata wakisema shauri, yaani wao wasisikie. Umeelewa vizuri? Yaani wasisikie. Kwa maana hiyo sasa sisi tumejipanga vizuri. Na hapa mimi nahakikishia tawi letu tumejipanga vizuri, ushindi upo. Mimi nahakikishia wadau, ushindi upo.
Ni
Kuanzia goli 2 mpaka 3. Wakikaa vibaya ndio yale tuliosema.
Mzee Kilinge, ahadi unayotoa hiyo inaweza kawa ikathibitisha maneno yako yakawa ni sawa na jinsi mchezo unavyotokea dakika 90.
Mimi nakwambia vipi, palipobaki pa kahati mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa akili ya kibinadamu sisi hapa wazee wa Kilinge wameshosema, wazee wa Kilinge nyuma yetu. Kwa sababu mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yanga hii mimi niko tayari kuuza vyangu, nimeshauza vyangu sana kwa sababu ya Yanga tu mpaka ipate matokeo na iende vizuri. Umeelewa? Na mechi hii mimi nimeenda kukata kiwanja changu Kitonga kidogo. Umeelewa vizuri? Nikapeleka kwa wazee wa Kilinge, wakafanya mambo yao. Na vile vile umeelewa vizuri? Watu ambao tuliokuwepo kama 10 na 20 na umeelewa, tumeonana na wazee wa Kilinge. Kwa maana mambo yameenda sawa sawa kuanzia goli 2 mpaka 3. Leo Ijumaa, umeelewa vizuri? Leo Ijumaa kuanzia 2 mpaka 3. Kwa maana yake zipo, ila wakikaa vibaya, wakichekelechekeleana, wakiingia pale vibaya pale, ndio yale aliyosema Ally Kamwe, mnara unafanyaje? Unasimama. Sasa hizi goli 3 hizi au 2 hizi, huyu tu ndo kaziangalia pale kwa Mkapa. Usikae nyumbani ukaenda kuangalia mpira kwenye banda umiza. Twende pale kwa Mkapa ukaangalie mpira, unaona bana, uangalie watu wanachezaje, watu wanapigaje, yani ushangilie goli la kwanza likiingia, yani wewe yani unaruka tu. Umeona kwanza, kwa sababu muda wote utakuwa tumefuturu ujue. Yaani kwa maana hata kujimwagia maji, kunywa maji, yani kuchukua ile futari kama kujipaka tu kwa goli, yani furaha. Sawa. Goli la pili likiingia, yani wewe yani mgeukie mwenzio, wewe mkumbatie. Yaani mwambie hapa leo hapa jitu linakufa. Unaona bana. Goli la tatu likiingia, yani wewe kaa namna hii, sema alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu wewe. Yani wewe yani ni kazi kushangilia kila aina kushangilia kule. Hatuhitaji shobo. Twendeni twende. Mimi mechi nimeshamaliza. Mimi ninakwambia ndugu mwandishi, mechi mimi nimeshamaliza. Mechi imeisha. Yaani kushimei. Afu nataka nikwambie jambo lingine. Sisi tumekuja kuwafundisha watu jinsi gani ya kuingia nusu fainali. Yaani huu mwaka mimi ninakwambia tunaingia nusu fainali. Yaani Yanga hii inaingia nusu fainali kupitia mgongo wa Mamelodi. Asiyopenda, asiyotaka, asiyoamini, asiyotupenda.
Iwe mwandishi wa habari, iwe nani, iwe nani, kama mtu wa